Baadhi ya wananchi na abiria kutoka mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma, Mwanza na Shinyanga wanaotumia barabara ya Kigoma hadi Nyakanazi mkoani Kagera wameendelea kukwama barabarani kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo mkoani Kigoma kuharibu barabara. Abiria hao ambao baadhi walikwama katika barabara ya Kigoma hadi Nyakanazi na kuamua kutumia ile ya Uvinza ambayo nayo imeharibika kutokana na mvua hizo, wameiomba serikali kuongeza kasi ya ujenzi wa kilomita 50 za barabara kwa kiwango cha lami na kuanzia Kidahwe kuelekea Kasulu mkoani Kigoma. Doto Elias aliyeko mkoani Kigoma amezungumza nami kwa njia ya simu muda mfupi uliopita kuhusiana na taarifa hii.
Bado hali ni sio ya kuridhisha sana kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa mfano, usiku wa kuamkia leo mvua kubwa sana imenyesha hapa mjini Kigoma, lakini pia hata baadhi ya maeneo ya wilaya ya Kasulu, hali ambayo sasa badala ya baadhi ya mabasi kutumia barabara ya kutoka Kidahwe kuelekea Kasulu na mikoa jirani ya Geita, Kagera, Shinyanga pamoja na Mwanza, yalibadilisha njia leo ikapitia barabara ya Uvinza ambayo ni ya lami, lakini ukifika eneo la Basanza ndio unakata kuelekea Kasulu kwa kupitia Asante Nyerere kuja Rungwe Mpya. Lakini kuna eneo pia katika eneo hilo barabara ni ya changalawe. Hivi nazungumza na wewe kwamba ni muda mrefu sasa mabasi yamekuwa yamekwama tena kwa wale abiria ambao walikuwa wamepitia au mabasi yalikuwa yamepitia katika barabara hiyo, kwa maana ya kukwepa barabara ya kutoka Kidahwe kuelekea Kasulu. Lakini bado kumetokea pia changamoto hiyo hiyo pia mabasi kukwama njiani baada ya eneo fulani kuna mlima kukwama na barabara gari kukata au basi kukwama na kuziba barabara ambako pia hakuna njia ya mchepuo. Kwa hiyo niseme kwamba changamoto ya mvua zinazoendelea kunyesha bado inajitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kigoma, hasa katika maeneo haya ambako barabara ni za changarawe. Mvua zimekuwa ni nyingi na tayari kuna uelekeo hata uharibifu wa baadhi ya miundombinu ya barabara katika maeneo ya madaraja pamoja na karavati. Kwa mfano hata mjini Kigoma pale kuna daraja moja linajengwa pale karibu na kituo cha reli mjini Kigoma, lenyewe limekumbwa na zahama hiyo na kusababisha mkandarasi kuanza kufumua zile nondo ambazo tayari wameandaa kuweka zege pale juu ili magari baadaye ndio yaanze kuanza kupita. Kwa hiyo ibidi afumue kutokana na maji mengi hayo ambayo yamepita juu ya daraja na kuingia katika ofisi za kituo cha reli hapa mjini Kigoma, hali ambayo maji yaliingia hadi kwenye ofisi za mawasiliano kusababisha mawasiliano kutokuwepo katika kituo cha reli hapa mjini Kigoma. Kwa hiyo niseme kwa ujumla bado hali si ya kuridhisha katika maeneo mbalimbali mkoani Kigoma kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha na zimekuwa ni kubwa sana ikilinganishwa na miaka mingine.
Labda Doto Elias, umejaribu kuzungumza na wahusika kama vile labda tuseme mkuu wa mkoa, labda kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakatoa msaada na kusaidia abiria ambao sasa walikuwa njiani wakifanya safari zao kuweza kupita na kuendelea na safari zao kama kawaida. Doto Elias.
Kinachofanyika ni kwamba kwa mfano kuna huyu mkandarasi anayejenga kilomita 50 za barabara kwa kiwango cha lami kuanzia Kidahwe kuja eneo la Kitanyumbigo wilayani Kasulu. Yeye sasa anachofanya ni katika maeneo mbalimbali mahali ambako mabasi yanakwama, amekuwa akitumia mitambo yake kuyanasua magari na kuyavuta na wakati mwingine kujaribu kuongeza upana wa njia hizi za mchepuo kwa maana ya diversion, ili kuhakikisha kwamba abiria wanaendelea kuendelea na safari zao. Hali kadhalika pia huyu wakala wa meneja mkoa wa Kigoma, meneja wa wakala baba mkoani Kigoma, naye amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa pamoja na mkandarasi huyo kuweza kuhakikisha kwamba abiria wanaendelea na safari zao. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine, serikali nao wapo bega kwa bega na mkandarasi na wataalamu wengine kuhakikisha kwamba safari zinaendelea kufanyika, lakini changamoto imekuwa ni kubwa kutokana na kwamba hizi mvua zinazonyesha ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, huwezi kuzizuia, lakini ndio hivyo ambavyo wanafanya ili kuweza kuwanusuru abiria